Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdi la fala mudilla la wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ba'd. Katika video yetu ya mwisho tuliashiria kwamba kuna baadhi ya maeneo yalikuwa hayakupata hadithi nyingi, na tukaeleza kwamba kuna hali zilizopelekea mambo hayo. Kwa hiyo naomba kuashiria katika video hii baadhi ya mambo kadhaa kuhusiana na hadithi. Kwanza, zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithi zilikuwa ni chache mno kimaandishi, zilikuwa zimehifadhiwa vifuani. Bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati Uislamu unaanza hapo Makka, alikataza watu kuandika hadithi, akasema la taktubu anni ghaira alqurani, msije mkaandika kutoka kwangu kitu kisichokuwa ni Qur'ani. Waman kataba anni ghaira alquran, na yeyote atayekuwa kaliandika lolote kutoka kwangu lisilokuwa Qur'ani, faliyamhuha, basi afute maandishi yote. Hii ndio hali ilivyokuwa Makka. Alivyohamia Madina pia aliendelea kukataza. Hata hivyo, katazo hili alikuwa na makusudio yake. Yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa na Jibrilu, na Jibrilu alimueleza kuhusiana na umma zilizotangulia kwamba watu wa umma zilizotangulia walijikuta wamebadilisha vitabu vya mitume wao, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa akataza watu kuandika chochote kumuhusu yeye kisichokuwa Qur'ani. Alikuwa akichelea kwamba yawezekana maandishi hayo yasiyokuwa Qur'ani yakaparaganyika, yakachanganywa na Qur'ani, ikawa ni vigumu watu kutofautisha maneno yake yeye na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kuandika lolote kumuhusu yeye lisilokuwa Qur'an. Pamoja na hivyo ni kwamba maneno haya aliyezungumza mwanzo wa Uislamu, kila siku zilivyokuwa zikienda, alikuwa akiwakuta baadhi ya maswahaba wanaandika na anawaachia, na wengine alikuwa anawakataza. Kumbe alilokuwa akilikataza sana ni baada ya kumuona mtu ambaye kwamba anayeandika kwamba huyu mtu ufahamu wake na kutofautisha mambo kwake, uelewa wake ni mgumu, anamkataza moja kwa moja. Ama wale aliokuwa na wakubali fahamu zao kwamba wanao uwezo wa kutofautisha baina ya Qur'ani na iliyokuwa sio Qur'ani, alikuwa akiwaachia, ingawa waliandika pia maneno machache. Mtume alihamia Makka, alitoka Makka kwenda Madina, aliendelea kukataza mpaka alikaribia kufa. Hadithi zote au hadithi zake hazijakusanywa katika kitabu chochote au hazijakusanywa fasi moja, ingawa aliruhusu watu kuandika. Mfano, siku ya Hijjatul Wadaa alipokuwa akisomesha, anatoa mawaidha, anaelezea hapo kwenye hija siku ya Arafa, alitokeza sahaba mmoja kutoka Yemen aitwa Abu Shat.
Abu Shat aliposikia yale maneno akamuomba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye atayasahau haya maneno, hata akienda kufika Yemen muda atauchukua njiani, atakuwa kesha sahau. Akamuomba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba aandikiwe hayo maneno, khutba ya Hijatul Wadaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaamrisha uktubu li Abishat, akaamrisha wamwandikie Abishat khutba nzima na yale yote yaliyojiri hapo uwanja wa Arafa. Abishat akaondoka na maneno hayo. Nimo katika kubainisha sababu zilizopelekea baadhi ya maeneo yawe na ahadithi chache. Fuatilia video zijazo.